صلوا صلاتين على الهادي نور العين. صلوا صلوا صلاتين على الهادي نور.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu ndani ya Suratu Safat ile aya 61, Mwenyezi Mungu anasema limithli hadha falyamalil amilun, basi wafanyayo wafanye sawa na mfano huu. Mwenyezi Mungu anasema wanayoyafanya maadui wa Mungu basi wafanye mfano huu. Huu mfano ambao Mwenyezi Mungu anaupiga katika aya hii unaashiria jambo gani? Unaashiria nini katika maneno haya ya Mwenyezi Mungu anayosema basi maadui wafanyayo wafanye mfano huu? Watukufu wa Islam, kama tunavyofahamu, maadui wa Mungu wanayoyafanya ni mambo ambayo yanawachukiza viumbe wa Mungu. Maadui wa Mungu wanachokifanya katika maisha yao ni yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Kwa hivyo maadui wanaweza wakaua, wanaweza wakasengenya, wanaweza wakaiba, wanaweza wakaleta uharibifu wa aina zote katika maisha yao. Sasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu anawaandalia adhabu kali, anawaandalia mateso makali katika akhera, ndiyo Mwenyezi Mungu anasema wanayoyafanya maadui basi wafanye sawa na mfano huu wanaoufanya katika maisha ya watu. Limithli hadha falyamal al-amilun, basi wafanyayo maadui wafanye sawa na mfano huu, yani waendelee na dhulma zao, waendelee na ukatili wao, lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu kali. Aya hii inatuashiria ya kwamba wapo maadui ambao kabla yetu sisi walikuwa wanahakikisha ya kwamba Uislamu hauendi mbele. Wapo maadui wa Mungu ambao katika maisha yao kabla yetu sisi walikuwa wanawaua manabii wa Mungu, walikuwa wanawaua masharifu wanaotokana na kizazi cha Mtume. Wapo maadui wa namna hiyo ambao walikuwepo kabla yetu sisi. Sasa maadui hawa ambao wao walizoea kufanya ukatili huu, ndio Mwenyezi Mungu anawapa matumaini juu ya ukatili wao. Anasema acha waendelee na ukatili wao, lakini siku watakutana na adhabu yangu, basi nitawaadhibu adhabu iliyo kali. Sasa ndugu zangu, jana tuligusia tukio la kupigwa upanga Sayyiduna Ali ndani ya msikiti akiwa anafanya ibada, wakatokea maadui, wakatokea watu ambao hawana dini, walojivisha vazi la dini, wakampiga upanga ndani ya msikiti. Na ndio maana tunasema leo, ndugu zangu, Uislamu tulionao ni lazima kila mtu ahakikishe ya kwamba Uislamu wake anausoma na anauelewa vizuri, asije akajivisha vazi la Uislamu lakini vitendo vyake vikawa si vitendo vya Uislamu. Na ndo tunayoyaona leo katika ulimwengu, yanajitokeza makundi mbalimbali yakiwa na mavazi ya kidini, yakiwa na bendera za kidini, yakiwa na mambo mbalimbali ya kidini, lakini yanafanya ukatili wa hali ya juu sana. Makundi hayo sisi tunasema hayo si makundi ya kidini, bali ni makundi ya kihalifu katika jamii za watu.
Sasa makundi haya tunayoyaona leo ndugu zangu, yalikuwepo hata kabla yetu sisi, yalikuwepo katika zama za wafuasi wa Bwana Mtume. Sasa makundi haya ndugu zangu ndiyo makundi ambayo yalifanya tukio kubwa la kumpiga Sayyiduna Ali akiwa ndani ya msikiti, ndani ya ibada, na hatimaye wakamsababishia majeraha makali yaliyosababisha kifo chake. Masiku haya tulionayo ni masiku ya huzuni, ni masiku ya kulaani vitendo vyote vya kikatili dhidi ya wanadamu wenzetu. Ni matendo ambayo yatakiwa kila mtu anapomuona yeyote aliojivisha vazi la kidini, basi awe na alama na vitendo vya kidini kweli, asije akajivisha vazi la kidini lakini yeye matendo yake yakawa si matendo ya kidini. Sasa matendo yaliyofanywa kwa Sayyiduna Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, wasalli ala Muhammad wa ali Muhammad, ya kupigwa upanga na hatimaye ikawa ni sababu ya kifo chake, na yeye akawa amekufa kifo cha kishahidi, ni matendo ya kulaaniwa. Ni matendo pia ya Waislamu kujifunza ya kwamba ndani ya dini zetu wapo watu wahalifu, ndani ya ibada zetu wapo watu ambao wana nia mbaya na sisi. Lazima tuwagundue mapema na lazima tujihami kutokana nao, lazima tuwaripoti mahala panapohusika ili waweze kudhibitiwa vizuri, wasifanye uhalifu. Sayyiduna Ali alayhi afdalu salati wassalam alipopigwa upanga kisha akachukuliwa na akaingizwa nyumbani kwake, faqa'adat Lubabatu inda ra'sihi, wakakaa familia yake upande wa kichwa chake. Wajalasat Ummu Kulthum inda rijlaihi, kisha mtoto wake Ummu Kulthum akakaa miguuni mwake. Imamu Ali alayhi salam alisema kwa kauli ya upole, akawambia, arrafiqul a'la khairun min mustaqarrin wa ahsani maqila. Sayyiduna Ali aliwaambia familia yake ya kwamba rafiki yangu mtukufu, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni bora zaidi na ndiyo tulizo langu mimi Ali bin Abi Talib kuliko kubakia sehemu ambayo ni ya muda mfupi ambayo haina manufaa mazuri. Sayyiduna Ali akawaambia familia yake maneno haya hali ya kuwa ana jeraha, hali ya kuwa ana uchungu wa maumivu makali juu ya upanga ambao ulikata juu ya kichwa chake. Watukufu wa Islam, alipokamatwa yule adui wa Mungu Ibn Muljim, alipokamatwa na Waislamu ndani ya msikiti baada ya lile tukio, kisha akaingizwa pale alipokuwa amelazwa Sayyiduna Ali, yani nyumbani kwake. Sayyiduna Ali aliwaambia Waislamu kama tulivyosema jana kwamba atwibu taamahu wa aliyinu firashahu, mtengenezeeni sehemu ya kulala nzuri. Ikiwa mimi ya Ali nitaishi haya maisha nisipokufa kwa sababu ya hili jeraha, fa ana waliyu dami, basi mimi ndo nitakuwa ambaye nina hukumu juu ya damu yangu hii ambayo imemwagika, nitamsamehe au nitalipiza kisasi. Sayyiduna Ali anawaambia Waislamu ya kwamba suala la kumhukumu huyu alonipiga upanga liwe juu ya mamlaka yangu mimi ya Ali, na wala lisiwe juu ya mamlaka ya mtu yoyote yule. Yeyote asije akalipiza kisasi kisha akasingizia ya kwamba kwa sababu Imamu Ali alayhi salam amepigwa upanga ndiyo maana na wao na Waislamu wakalipiza. Kwa hivyo Sayyiduna Ali anawazuia Waislamu wasifanye kisasi, wasilipize, kwa sababu suala la kulipiza ni la yule ambaye amepata lile jeraha. Kulipiza ni suala ambalo linamhusu yule ambaye Amejeruhiwa na akapata ile adhabu ya kupigwa upanga. Suala la kulipiza kisasi au la kusamehe lipo kwa mwenyewe Sayyiduna Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Muhammadin wa ali Muhammad. Ibn al-Athir, mmoja katika wanawazuoni wakubwa, anasema udkhila Ibn Muljim ala amiri al-mu'minin, alipoingizwa yule adui wa Imamu Ali aliyekamatwa ndani ya msikiti kwa sababu ya lile tukio baya alilolifanya, alipokamatwa na akaingizwa kwa Ali, wa huwa maktufun, hali ya kuwa yeye amefungwa mikono. Faqal ay adu Allah, akasema Imamu Ali alayhi salam, yani kumwambia yule adui yule Ibn Muljim, baada ya kukamatwa na Waislamu akafungwa mikono akaingizwa mpaka alipokuwa Sayyiduna Ali. Sayyiduna Ali alayhi salam akamwambia Ibn Muljim, alam uhsin ilaika, hivi wewe Ibn Muljim ambaye umenipiga mimi upanga, mimi Ali sijawahi kukufanyia hata zuri moja, sijawahi kukufanyia jambo zuri hata moja, mpaka wewe ukanifanyia haya yote ulionifanyia. Qala bala. Ibn Muljim akasema ni kweli ewe Ali, umenifanyia mengi mazuri. Imamu Ali alayhi salam akasema fama hamalaka ala hadha, ni kitu gani kilichokusababisha wewe Ibn Muljim kuinua upanga wako na kunifanyia haya ulionifanyia? Kama unakiri ya kwamba mimi kuna mambo ambayo nimekufanyia mazuri katika maisha yako, kilichokusababisha wewe Ibn Muljim ukashika upanga na ukanikata juu ya kichwa changu ni kitu gani? Ibn Muljim akasema kumwambia Sayyiduna Ali alayhi salam, akamwambia shahadhtuhu 40 sabaha, ewe Ali, wacha nikueleze namna nilivyofanya maandalizi ya kuja kukuua wewe Sayyiduna Ali. Ibn Muljim anamwambia Ali, nimeunoa upanga wangu 40 sabaha, siku 40 nikinoa upanga kwa ajili ya kuja kukukata wewe Sayyiduna Ali. Siku 40 akiendelea kuunoa upanga wake kwa ajili ya kuja kumkata Sayyiduna Ali, siku 40. Yaksidu bidhalika saifahu, anakusudia huyu Ibn Muljim kwamba alikuwa anaonoa upanga wake siku 40 kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kumuua Sayyiduna Ali alayhi salam ndani ya msikiti. Wasaltu llaha an yaktula bihi sharra khalqihi. Ibn Muljim anasema kisha nikamuomba Mwenyezi Mungu. Hata yeye alikuwa anamuomba Mungu, maadui wowote wa Mwenyezi Mungu nao pia wanamuomba Mungu. Sasa na huyu Ibn Muljim anasema kumwambia Ali, kisha nikawa namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuue adui, amuue Sayyiduna Ali ambaye yeye anaamini huyu Ibn Muljim kwamba Ali ndiyo kiumbe ambaye ni washari zaidi katika maisha yake. Akawa anamuomba Mwenyezi Mungu ajalie yeye apate nguvu za kwenda kumuua Sayyiduna Ali ndani ya msikiti. Alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu huyu Ibn Muljim. Ndugu zangu, thumma qal alayhi salam, Imamu Ali alayhi salam akasema, kama ni hivyo, kama wewe Ibn Muljim uliandaa silaha yako siku 40 kwa ajili ya kuja kuniua mimi Ali, kisha ukawa unamuomba Mwenyezi Mungu akupe nguvu za kuniua mimi Sayyiduna Ali. Imamu Ali anamwambia Ibn Muljim, an-nafsu bin-nafsi, basi kama ulinuia hayo, basi kisasi kitakuwa ni nafsi kwa nafsi. Wewe kama umethubutu kuniua, basi na wewe utauawa. An-nafsu bin-nafsi, yani utauawa kama nilivyouawa mimi Sayyiduna Ali. Imamu Ali anamwambia Ibn Muljim ya kwamba in halaktu faktuluhu kama qatalani, enyi Waislamu, ikiwa mimi nitaangamia kwa sababu ya huu upanga ambao nimepigwa kichwani na huyu Ibn Muljim, bas muweni kama alivyoniua, yani mpigeni upanga kama alivyonipiga upanga, msije mkazidisha hata pigo moja. Kama yeye amenipiga pigo moja la upanga juu ya kichwa changu, basi mimi nikifa, nyinyi Waislamu mpigeni upanga mmoja huyu adui wa Mungu kama yeye alivyonipiga upanga mmoja, na hatimaye ukawa ni sababu ya kifo changu. Kwa hivyo tizama Sayyiduna Ali anavyowapanga Waislamu wasije wakavuka mipaka juu ya kulipiza au juu ya kumfanyia lile ambalo amelifanya kwa Sayyiduna Ali. Ndiyo maana leo unaona au unakuta hata mamlaka zetu zinazotusimamia katika maisha yetu zinakataza suala la wananchi kuchukua sheria mikononi. Wewe umemkamata mhalifu, huruhusiwi kumwadhibu kwa sababu sio haki yako wewe kumwadhibu. Lazima umpeleke mahala panapohusika. Ndivyo alivyofanya Sayyiduna Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Aliwaeleza Waislamu, kama mimi nitakufa, basi huyu aliyesababisha kifo changu na yeye afanyiwe jambo lile lile ambalo amenifanyia mimi, msije mkazidisha. Kwa maana ya kwamba palikuwepo na mamlaka. Kwa hivyo huyu adui apelekwe kwenye zile mamlaka za dini, mamlaka za Kiislamu, kisha akapewe adhabu kama alivyofanya yeye juu ya Sayyiduna Ali. Ndiyo maana yake. Kwa hivyo Imamu Ali alayhi salamu anasema, ikiwa mimi nitakufa, basi na yeye afanyiwe kile ambacho amenifanyia. Wa in baqitu raaitu fihi ra'yi. Sayyiduna Ali alayhi salamu anasema, ikiwa nitabakia, yani ikiwa sintokufa, basi mimi nitatizama rai yangu, nitafanya nini? Na yeye kwa sababu ni msomi wa dini, ni mwanasheria, ni mtu ambaye ameibeba elimu ya Bwana Mtume, basi rai yake ni rai ya Mtume. Angefanya na angeweza kufanya jambo ambalo lisingekuwa nje ya mipaka ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Sayyiduna Ali anawaambia Waislamu, ikiwa nitabakia sintokufa kwa sababu ya hili jeraha, basi mimi nitatizama rai yangu, mimi nitafanyaje? Ya bunayya, ya bani Abdul Muttalibi, la alfiyannakum takhudhuna dimaa almuslimin. Sayyiduna Ali anawaambia Waislamu, nisiwaone enyi ukoo wa Abdul Muttalibi, nisiwaone mnamwaga damu za Waislamu wengine kwa sababu eti mimi nimeuawa. Nisije nikaona vurugu inatokea baada ya mimi kufa. Nisije nikaona watu wanajichukulia sheria mikononi kisha wanasema ni kwa sababu ya Ali bin Abi Talib ameuawa. Ndugu zangu, tunajifunza katika tukio hili ya kwamba lolote linalotokea katika maisha ya wanadamu isije ikawa ni kisingizio cha kuleta uharibifu katika maisha ya watu, isije ikawa ni sababu ya kuleta ukatili na uonevu katika maisha ya watu wengine. Leo hii tunaona baadhi ya mataifa, kwa sababu tu pengine kiongozi wao amefanyiwa jambo fulani baya na baadhi ya watu, basi vurugu zinakuwa kubwa katika taifa au katika mahala palipotokea hiyo shida. Sasa Uislamu hauruhusu hayo. Ndiyo maana Imamu Ali alayhi salam anawaambia Waislamu ya kwamba nisije nikawaona nyinyi Waislamu mnamwaga damu za watu kisha mkasingizia kwa sababu ya mimi nimeuawa Ali bin Abi Talib, nisije nikaona hilo katika maisha yenu. Kwa hivyo Imamu Ali alayhi salam anawatahadharisha Waislamu, anawaeleza Waislamu wasije wakafanya hayo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Imamu Ali alayhi salam anamwambia mtoto wake Al-Imamu Al-Hasan, anamwambia undhuru ya Hasan, idha ana mitu min dharbati hadhihi, ewe mwanangu Hasan, ikiwa mimi Ali nitakufa kwa sababu ya pigo hili la upanga ambalo limetokea juu yangu, fadhribuhu dharbatan bidharbah, basi mpigeni huyu alonipiga panga kama panga ambalo amenipiga, na nyinyi mpigeni hilo hilo juu ya watu wengine ambao hawastahili. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Imamu Ali anamwambia mtoto wake Hasan ya kwamba hakika mimi nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, iyyakum iyyakum wal muthla, jiepusheni na kufananisha, walau bilkalbi la aqur, lao kwa kumpiga mbwa. Msije mkafananisha matukio hata japo kwa kumpiga mbwa. Yani leo yawezekana tukio likatokea katika maisha ya mtu, lakini kwa sababu ya zile hasira ukakuta mtu anafanya tukio la ajabu, anaua wanyama, anakata miti, anawapiga wazee, anawaua kina mama. Wapo baadhi ya watu wako hivyo, yani likishatokea tukio yeye hajali kwamba hili tukio inatakiwa lifanywaje, inatakiwa liwekwe katika utaratibu gani, bali yeye atachukulia sheria mkononi na hatimaye atafanya mambo ya ajabu. Sasa Imamu Ali alayhi salamu anasema kuambia Waislamu ya kwamba amemsikia Mtume anasema, nyinyi Waislamu jiepusheni kufananisha matukio yanayotokea katika maisha yenu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, Sayyiduna Ali alayhi salam baada ya kupata dharba ya upanga siku ya jana mwezi 19 na leo tukiwa tumeingia mwezi 20, bado Sayyiduna Ali alayhi salam anaendelea kuuguza jeraha ambalo amelipata kutokana na upanga ulionolewa siku 40 kwa ajili yake. Kwa hivyo bado Sayyiduna Ali alayhi salam yupo katika maumivu makali, yupo katika shida, na tutambue ya kwamba ule upanga pia ulikuwa na sumu, ulikuwa na baadhi ya kemikali ambazo zilisababisha Sayyiduna Ali alayhi salam akaweza kuaga dunia baada ya siku 3. Kwa hivyo insha Allah leo tumejaribu kuashiria baadhi ya matukio, baadhi ya maneno alokuwa ameyasema Sayyiduna Ali alayhi salam baada ya kupigwa upanga, na akawaambia Waislamu na akawatahadharisha Waislamu waweze kufuata usia ambao amewahusia na wasije wakavuka mpaka, kisha wakawa wanasingizia ya kwamba Ali bin Abi Talib kwa sababu ameuawa. Kwa hivyo insha Allah tutaendelea kulizungumza tukio hili la kuuawa Sayyiduna Ali alayhi salam. Tutakuwa tumeshajua na tumetambua na tumejifunza juu ya tukio hili namna lilivyoanza na mwisho wake lilikuwaje. Kwa hivyo insha Allah kesho tutaeleza ambayo ndio siku aliyofariki Imamu Ali alayhi salam, aliyopata shahada yake ya kifo kwa sababu ya yale majeraha ya upanga aliyoyapata juu ya kichwa chake. Kesho insha Allah tutaeleza namna Sayyiduna Ali alayhi salam alivyoiaga dunia na usia gani aliuacha juu ya Waislamu, na Waislamu je, walifuata ama waligawanyika? Tutakuja kuelezana insha Allah siku ya kesho. Tuendelee kufuatilia kisa hiki kwa sababu ni kisa maarufu, ni kisa ambacho kinafahamika kwa Waislamu. Tujifunze, na hapa tunachukua mafunzo mengi juu ya maisha yetu kuyaendesha katika hali ya usalama, juu ya kuhakikisha tunawatambua maadui kwa haraka na tunachukua hatua ya kuzuia uadui wowote ambao unatokea katika maisha ya watu, kama alivyofanya Sayyiduna Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Basi kwa haya machache insha Allah leo tuishie hapa, na tutaendelea tena na mazungumzo yetu siku ya kesho.
Atakapotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutahadithia vizuri na kila Muislamu ataweza kuelewa insha Allah.